Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu zangu, na wasalimu nyote katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Siku ya leo kuna mada ambayo tunataka kuongelea. Lakini kabla tujaanza tutakwenda kujitambulisha, na baada ya kujitambulisha ndipo dada yangu atakwenda kukaribia kwa maombi. So mimi naitwa Rahabu ama Dajuli. Karibu dada kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina yetu Elizabeti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Mimi naitwa Mfalme Joas.
Amen, amen.
Mtakatifu juu ya watakatifu, Mungu uishe pa kuinuka ni wewe. Twasema asante na shukurani kwa kuona muda kama na huu Bwana Yesu, sio kwa ujanja wetu bali neema yako. Tazama Jehova, tumekusanyika hapa kwa kuongea maneno yako. Tunaomba ule Roho Mtakatifu, kiongozi, mwalimu, apate kutuongoza mchana wa leo Bwana Yesu. Uje Bwana Yesu upate kutuongoza. Na wao Jehova atakaosikia neno hili, pia Jehova nao upate kuwafungulia masikio yao ya kiroho, wapate kusikia maneno haya. Acha maneno haya yatujenge sisi wote, yatuongoze katika safari tuliyokuwa nayo ya kwenda mbingu. Asante Jehova kwa kutuongoza. Asante Papa kwa kukaa pamoja nasi, kuomba na kuamini kupitia Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mada ambayo tumekuja nayo leo inahusiana na ubatizo. So kabla tujaanza, nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 19. Tasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inasema, Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena.
Amen.
Amena.
Kanisani watu wengi wamekwenda kubatizwa, lakini jambo la kushangaza, watu hao ambao wamekwenda kubatizwa hawafanani ubatizo. Amena.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hapo ndio kuna swali yangu. Kwa nini watu wengi wako makanisani wamebatizwa lakini wokovu haina ndani yao? Yaani ukiangalia matendo yao na mwenendo wao haifanani na wokovu kabisa. Ni kwa nini?
Karibu kaka kwa kujibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Katika swala la wokovu na ubatizo au batizo na wokovu kuna shida, na hiyo shida tutaiangalia iko wapi. Hakuna aliyeokoka ambaye hakubatizwa, na kila aliyeokoka amebatizwa, lakini sio kila aliyebatizwa ameokoka. Na hiyo ndiyo sababu wengi wamebatizwa, wainjilisti wamebatizwa, kuna wanaojiita manabii wamebatizwa, mitume wamebatizwa, hao wote wachungaji wamebatizwa, lakini hawafanani wokovu. Maana wokovu na ubatizo ni vitu vinabebana, lakini sio kitu kimoja. Sio kitu kimoja. Na hilo ndio sababu ya kanisa kujaa na wengi waliobatizwa ambao hawakuokoka. Kanisa la leo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 na 16 inaonyesha wakina nani ambao wanastahili kubatizwa. Wale wanaostahili kubatizwa. Sio kila mtu anabatizwa kwa sababu amefika kanisani. Mtu anaweza akafika kanisani leo na akabatizwa leo ikiwa amestahili kubatizwa. Na mtu anaweza akaishi kanisani miaka yote mpaka akafa bila kubatizwa, maana hakustahili kubatizwa. Kuna wale wanaostahili kubatizwa. Sasa ukisoma hapo kunaonyesha wakina nani wanaostahili kubatizwa. Marko 16.
Tutasoma katika kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 15 hadi 16. Tutasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Ubatizo unaanza kwa kuhubiri Injili. Kwenye Mathayo aliwaambia nendeni mkabatize. Lakini tukio hilo hilo hilo, siku hiyo hiyo, Marko naye mwanafunzi wa Yesu alikuwepo. Akasema alipowatuma enendeni, hakuambia tu waende kubatiza. Aliwaambia waende wakihubiri Injili. Katika ile kuhubiri, wale watakaosikia wakiamini wakabatizwa au ndo wanaokoka. Kwa hiyo mtu anaweza akafika kanisani leo, akahubiriwa Injili leo, akaiamini Injili leo na akabatizwa leo. Na kuna watu wanaweza akaingia kanisani leo, akafika kesho, akafika kila siku anakuja, lakini hajaamini. Huyo hastahili kubatizwa. Anayebatizwa ni yule aliyeiamini Injili. Sasa hiyo ndo shida, ndio maana watu wengi wako kanisani hawajaokoka, lakini wamebatizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kuuliza kosa ni ya kina nani?
Je, hivi kosa inaweza ikawa kwa wanaobatiza ama wanaobatizwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Umeuliza kosa ni akina nani, na ukauliza upande wa kubatiza au wa kubatizwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Tumekwisha kuona inabidi watu wahubiriwe Injili, wakiamini kisha wanabatizwa, alafu wanaokoka. Na kanisani kuna watu ambao wamebatizwa hawakuokoka. Na tukisema kwa upande wa kuhubiri, wengi waliobatizwa walihubiriwa. Walihubiriwa. Sasa je, waliamini ili wapate kubatizwa? Maana kuhubiriwa sio issue. Aminiaye huyo ambaye anabatizwa anapaswa aamini. Sasa wale nao wanaobatiza wamewabatizaje ili kanisa lijae watu 200 ambao hawakuokoka? Watano au 50 ndio wameokoka. Kanisa la watu 250, 50 wameokoka, 200 hawajaokoka. Na utakuta wengine pia ni viongozi wako kwenye idara la kanisa na wao pia hawajaokoka na wamebatizwa. Hivi kosa ni ipi? Ni kwa wale wanaobatiza au wanaobatizwa? Sasa inabidi tuangalie kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mtu afikie kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Amena.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile yake ya pili na aya ya 37 mpaka 38, kuna hotuba Petro anasema kwenye ile sura ya pili, lakini usome huu mstari wa 37 na 38 tuangalie inafikaje mpaka watu wanabatizwa. Maana hapo kuna watu walihubiriwa na Petro wakabatizwa. Sasa ilikuwaje mpaka Petro awabatize? Na wale watu ilikuwaje mpaka na wao wabatizwe? Maana tayari wameshasikia Injili. Sasa ilikuwaje mpaka Petro akaona wameamini hawa watu? Ilikuwaje? Sikia, soma tusikie neno limesemaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 37 hadi 38.
Amen.
Amen.
Tutasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inasema, watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakawauliza Petro na wale mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Amen.
Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Kumbe waliposikia Injili walichomwa mioyo
Yao.
Yao.
wao, ndo wakauliza Petro, tufanye nini?
Sio Petro aliwaambia njooni mkabatizwe. Sasa makosa ni kwa wachungaji. Mimi nimekuja kanisani leo, nikakuja kesho, nikakuja nikajisikia kuimba kwaya. Sasa wewe unatoa amri ambaye hakubatizwa hataimba, na mimi nataka kwaya.
Kwaya.
Nitaamua kubatizwa kwa sababu ya kuimba kwaya, lakini sio kwa sababu nimeamini, sio kwa sababu nimeokoka, sio kwa sababu nimechomwa moyo na injili yako. Sio eti yale maneno uliyohubiri imenichoma moyo afu tunakaa tunafurahi fulani amebatizwa. Kuna watu wengine wanakaa, walimu wanahubiri afu wanafundisha, unasikia wanaanza propaganda kanisani. Unajua mwezi ujao kwenye Christmas tuna ubatizo. Kwenye Pentekoste tuna ubatizo. Sijui kwenye Pasaka kuna yeyote ambaye hajabatizwa ajitayarishe, ajiandikishe kwa mwalimu, aanze mafundisho. Ubatizo wendi hivyo. Ubatizo hautangazwi kanisani. Ubatizo ni wito wa moyo. Yaani mimi ninayehubiriwa nitauliza nifanye nini? Wale watu walihubiriwa, walipochoma mioyo wakaona sasa mimi mbona niko na dhambi hivi? Akajiona hatia. Alipoona hatia moyoni akauliza nifanye nini? Ndipo akapelekwa kwenye maji, akaambiwa uamini, ubatizwe, upate ondoleo la dhambi, maana huyu kashajuta ndani. Sasa wewe unaambia watu njoni mkabatizwe. Wengine anaangalia baba yake ndio mwalimu. Sasa baba yake ndo anasema eti njoni Christmas kuna ubatizo. Anajiona sasa kama baba anaita watu, lazima mimi niende ili nimridhishe babangu, nisimwangushe baba.
Niende.
Wengine wanajiona nishakuwa na miaka mingi kanisani, ngoja niende. Wengine wanaona kwenye kanisa pale wanahitaji nani? Semasi, ngoja niende. Wengine wanaona wanahitaji nani? Kiongozi wa hivi, ngoja niende. Kwa hiyo malengo ni kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu
Amen. Mie moyo.
wamejuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio inakuwa tatizo. Maana ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume kuna kipindi Paulo na Sila wamefungwa gerezani, na huu ulikuwa usiku. Usiku wa manane wakawa wanaimba nyimbo za kumtukuza Mungu na huku wanasali, wanaomba. Milango ikatikisika, magereza kafunguka, minyororo ikafunguka. Yule mkubwa wa gereza kataka kujiua, akazani wametoroka. Paulo akasema usijiue, tuko wote humu ndani. Wakaleta taa, wakaja akawaona, alianguka miguuni pao. Wakauliza, waheshimiwa, kwenye Biblia hii habari njema, waheshimiwa, nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia, uamini, ubatizwe wewe na pamoja na jamaa yako, nao utaokoka.
Yeah.
Akawachukua usiku ule ule, akawaosha madonda yao, nao wakambatiza pamoja na jamaa yake usiku ule ule, na wakafanya sherehe kwa sababu ameokoka. Kwa hiyo yeye naye alijutia wapi? Moyoni, akauliza tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Kwa hiyo sasa waleo hawako hivyo. Wachungaji wa leo, ili mradi ameona watu watano wa sita wanakuja kila siku, wewe ushabatizwa, unasubiri nini? Mimi sijachomwa moyo. Siku ikifika nikisikia nimejutia, nitaomba kubatizwa. Ndio maana abatizwi mtu asiyeamini. Naamini mtu kwa kuambiwa njoo ubatizwe, naweza nikakubali, lakini sijaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukikiri kwa kinywa chako na kuamini ndani moyoni mwa ndani kwamba Kristo ndiye Bwana, nao utaokoka. Kukiri kwa kinywa na kuamini ndani.
Moyoni.
Sasa wewe ndio umeniita mimi ndani sijaamini. Ndio maana kanisa limejaa na watu wengi ambao wamebatizwa lakini hawajaokoka. Kisa watu wameitwa.
na mchungaji, waliitwa na mwinjilisti, waliitwa na nabii, waliitwa. Malengo tu ajaze watu kwenye kitabu cha kanisa. Unajua usipobatizwa hauandikwi. Wengine wanaamua kubatizwa aandikwe kwa sababu akifa azikwe na kanisa. Wengine wanaamua kubatizwa ili awe mtu wa kwaya, ili ashike idara fulani kanisani, lakini hakuamini, hawakuwahi kuchomwa moyo. Ndio maana wachawi wamejaana humo humo, wazinzi humo humo, watu wanahubiri acheni uchawi, hawajachomwa moyo na hawajawahi jutia. Wako safi, wanajiona wako safi. Hawa nao wamebatizwa, wako kwenye kitabu cha kanisa. Kuna mwandishi mkuu na kuna kanisa moja ambalo ni takatifu, na majina ya watu ambao wako kanisani yameandikwa hapo kwenye hilo kanisa, nalo liko mbinguni. Ndio maana Yohana anasema, nikaona vitabu vimefunguliwa na kitabu kingine, na mtu yeyote ambaye jina lake alikupatikana humo, huyu alitupwa kwenye ziwa liwekalo moto na kibiriti. Na hiyo ndiyo mauti ya pili. Haijalishi umeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, kama kanisa ya mbingu haikujui, mwandishi wa mbingu hakukuandika kwenye kitabu cha kanisa. Maana Yesu anapokuja kuchukua kanisa hana kitabu chake, kitafunguliwa, anaangalia na kusoma jina, haumo, motoni. Utasema mbona mimi nilikuwa mwimbaji, mbona nilibatizwa, mbona kwenye kitabu cha kanisa nilikuwepo, nilitoa zaka na sadaka, nilikuwa sikujui. Haumo, sijawahi kukujua kwenye kanisa langu, haupo, kwa sababu moyoni hakuwahi jutia, moyoni hakuwahi jutia.
Jutia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Na hiyo inaleta shida. Unajua mpaka mtu afikie kuokoka, usome wa Korinto wa pili sura ile ni ya 7 na mstari wa 10. Wa Korinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10.
Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu, na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Amen.
Amen. Huzuni ya Mungu huleta nini?
Toba.
Toba ambayo haina majuto. Ndio maana wale watu walihuzunika, waliumia moyoni. Huzuni ya Mungu ikaleta toba. Tufanye nini ndugu zetu? Wanauliza Petro na mitume, walijutia moyoni. Walipojutia walifanya nini? Walibatizwa, ikaleta toba. Lakini huzuni ya kidunia huleta nini?
Mauti.
Mauti. Ndio maana kuna watu ukiwahubiri habari za kuacha dhambi wameokoka, wamejiona wameokoka, wameandikwa kwenye baraza la kanisa, wanajulikana, wanatoa sadaka na zaka, ni waombaji hao, wamevaa kama huyu kama mimi. Hao watu wamekaa hivyo, lakini ukiwaambia habari zozote za kuacha mambo wanayofanya, tunao waombaji wanajipaka mikorogo, utafikiria ndo sijui utukufu, kumbe si utukufu. Wazungu wa kwenye vikopo wapo, na ukimwambia acha anaumia, lakini ni majuto ya dunia ambayo yanaleta mauti. Mwisho anakuambia unahukumu sana, unahukumu sana, usihukumu usije kuhukumiwa. Huyu amejuta, lakini si majuto ya kimungu. Ndio maana kwake haikuleta nini? Toba. Kwa hiyo injili na majuto haya mawili, ujuto ya Mungu ambayo walishikwa nayo kipindi cha Pentekoste, ambayo yule mtu ambaye alikuwa yule mkuu wa gereza naye alishikwa nayo, alipoona yale akajutia, mbona watu niliwapiga, nimewafunga watu, lakini ona mambo yao, akajutia, akaogopa, akawa na hofu, akaanguka miguuni pao. Sasa nifanye nini? Anajutia. Ile majuto ya kimungu kwake ilileta nini? Toba. Lakini kuna watu wanajutia, ukipiga injili ya kutengeneza, watengeneze maisha yao, wanaumia, wanaamua kuhama kanisa. Ah, ule mchungaji anazidi bwana, ule mwinjilisti anazidi sana bwana, ah, amezidi, yaani kila kitu zambi, kila kitu zambi, nimeamua kuhama. Huyu amejuta, lakini majuto ya mauti.
Na nafika kwa kanisa nyingine huko wanavaa wanavyojisikia, masketi mafupi, wengine wanahubiri na wako na masuruali, wengine suruali za kubana zimeshuka, wengine wanasukwa mpaka wanaume wanasukwa kama, na ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu. Wanaweka nywele ndefu tena wanasuka rasta, napo ni kanisani na kwenye kitabu cha kanisa yumo. Alafu wanakaa kule wanasikia mahubiri yenyewe, wanatoka wanacheka. Leo tumebarikiwa sana, ilikuwa fani, tulicheka sana. Mahubiri haichekeshi. Mahubiri yanaleta majuto. Maana mahubiri inakanya mambo yako unayafanya kuanzia sirini mpaka hadharani. Mambo ya roho, ya moyo, ya nafsi ndiyo kazi ya neno. Uchambua akili na mawazo na fikra ya mtu, ya mwanadamu. Inajua mpaka unachokiwaza. Ni ukali kama upanga. Sasa kama huo upanga unapita kwenye mawazo yako, unakata zaidi ya upanga unaokata kuwili. Hakuna furaha hapo, ni majuto, utaumia. Sasa wewe unakuja umehubiriwa, unakuja unafurahi. Mhubiri alihubiri leo, alihubiri nini? Alikuwa anahubiri wanafiki. Akasema kabisa dunia imejaa na wanafiki, tusiwapende. Mpende anayekupenda. Hamjahubiriwa nyie, mlikuwa pale kupoteza muda, stress ziko sana, maisha iende, siku ipite. Umeandikwa kwenye kitabu cha kanisa. Hiyo sio kanisa, ni sinagogi la Setani hilo. Ni kabasi fulani kakupeleka watu jehanamu. Sasa kumbe kuna watu ambao wanabatizwa vibaya kwa lengo wale wanaowabatiza wanawaita kwa nguvu. Wiki inayokuja tuko na ubatizo, mwenye hajaandikishwa awai. Niliwahi kuwa naingia kwenye kanisa moja, wakawa wanasema hivyo. Mchungaji anasimama anasema, unajua wiki inayokuja kuna ubatizo, yeyote anajua hajawahi batizwa awai kwa mwalimu ajiandikishe ili apate mafundisho ya ubatizo. Si hivyo. Wale watu wa pale walifundishwa siku gani?
Hawakufundishwa.
Na ule mwingine mkuu wa gereza alifundishwa siku gani? Alipojutia ilileta toba. Mafundisho yanakuja baada ya kuokoka. Mnapokuwa watoto wadogo mnalishwa chakula cha watoto, lakini sasa mmekuwa watu wazima. Kwanza anayeamini anabatizwa huyo, kisha anaokoka, afu kondo anapelekwa kwenye mafundisho. Sasa huku mnaanza kuwafundisha ili muwabatize. Kwa sababu gani? Hawakuamini. Sasa mnataka kuwaaminisha kwa nguvu na hawajawahi jutia. Ndio maana watu wengi wanapelekwa kwenye mafundisho ya ubatizo. Unajua ukishabatizwa mbatize kwanza, si ameshajutia. Sasa mfano leo unafika kwenye kanisa hilo, ambapo hilo kanisa wanahubiri leo, wanahubiri, unasikia mhubiri, unajuta, unamwambia mchungaji, alichokihubiri mhubiri au ulichokihubiri kimenishika sana, natamani kubatizwa leo. Leo leo nibatize leo. Utaanzisha mafundisho, mkatalie uone, alafu ukimkatalia aende na agongwe na gari afe. Sikie, yule mtu ambaye alikuwa kanisani alijutia, akataka kubatizwa, mchungaji akamwambia uje kesho, akagongwa na gari akafa. Uone huo msalaba utatoa kwa nani? Unakufa nawe na dhambi hiyo.
Huruma.
Utakufa na dhambi hiyo. Ndio maana mtu anapojutia, anapohitaji ubatizo, hapo hapo uwe usiku wa manane, hapo hapo anabatizwa. Iwe ni asubuhi, hapo hapo anabatizwa. Maana sasa ameshaamua, amekiri kinywani, ameamini moyoni. Huyu anabatizwa. Ubatizo unahitaji saa. Ubatizo unahitaji majuto ya kimungu iletayo toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kutokana na mambo ambayo umekwenda kujibu, nina swali nyingine.
Amen.
Sasa swali yangu inakuja hapo. Kwanza kabla umetuambia kwamba kosa ni ya wachungaji ambao wanabatiza kabla mtu hajaamini. Na mpaka wewe upate kubatizwa ya kupaswa kwanza wewe ufanye ni uamini. Je, swali yangu ni hiyo inaweza ikawa sababu ambayo inatumisha watu wengi baada ya ubatizo watu hao wakazidi tena kuanguka ama?
Hiyo jibu ya kusema watu kama nilivyotoa jawabu kujibu kwamba watu wengi wanalazimishwa kubatizwa. Njoo tukubatize, njoo, wanaamua ile aimbe kwaya, Anaamua awe semasi, anaamua awe na idara yoyote, au anaamua aandikwe kwenye kitabu cha kanisa. Hiyo inasababisha, maana yeye sameshaandikwa, alichokifuata sio kuacha dhambi, alichokifuata sio Yesu. Kwenye ubatizo hakumfuata, hakutaka, hakuhitaji kuwa mwanafunzi.
Yes.
Mathayo imesema uwafanye watu kuwa
Wanafunzi.
mkiwabatiza muwafanye kwanza. Sasa awafanyike hao watu pasipo Injili. Ndio sasa Marko anasema kuhubiri Injili, Mathayo anasema kuwafanya wanafunzi. Sasa yeye hakuhitaji kuwa mwanafunzi, alihitaji awe muumini wa dhehebu, si hata wa kanisa. Kanisa ni la Yesu. Ni muumini wa dhehebu fulani, dhehebu unalolijua. Sasa yeye alitaka awe muumini wa dhehebu. Hata achaje dhambi? Dhehebu haifundishi kuacha dhambi. Kanisa ndio inafundisha acha dhambi.
Da.
Maana kanisa ni takatifu, ni bibi harusi wa Kristo, si dhehebu. Haijalishi unaingia kwenye dhehebu gani, ili mradi wewe ni kanisa katika hilo dhehebu. Mimi ni Msepake, wewe je ni kanisa? Mimi ni Catholic, wewe ni kanisa? Mimi ni Anglican, wewe ni kanisa? Maana anakuja kuchukua kanisa, sio makanisa au madhehebu. Sasa mimi nimebatizwa ili niwe muumini wa dhehebu la Methodist, Anglican, CEPAC, sijui Baptist, lolote lile, Seventh Adventist, ili mradi niwe mtu wa hilo dhehebu, nijulikane na wachungaji, nijulikane na baraza la kanisa, nitoe sadaka yangu, niandikwe kwenye vitabu. Unajua mpaka hata kuna makanisa mengine, madhehebu mengine wanaandika, ukipeleka cha kumi wanakuandika, wanasema ni ya Mungu, lakini wao wanaandika, wanakupa receipt ili uwe mwaminifu.
Wanaandika.
Mungu anaona sirini, naweza nikatoa lakini siko mwaminifu. Anania alifanya, alitoa lakini hakuwa, ila kwa sababu mchungaji wa kanisa hili alikuwa na Roho Mtakatifu akamwambia, wewe usimdanganye Mungu, wewe hii pesa ni ya Mungu. Sasa kuna watu wanapewa mpaka receipt ya cha kumi. Sasa mimi nimeandikwa ili pesa yangu kuwa inajulikana, ninatoa. Wana nitapata shida, kanisa inanifanyia harambee. Sasa nitaachaje dhambi?
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Na ndio maana wengine wakiambiwa acha dhambi wanakuja, wanamwambia mchungaji, ninataka nione na wewe. Ile speaker za kanisa nimetoa, vyombo vyote vya kanisa ni vyangu, ile mixer ya kanisa ni yangu, kompyuta ya kanisa ni yangu. Nikitoka kwenye kanisa nabeba vitu vyangu. Lakini unajua sasa unavyoifanya mama yangu, unafanya hadharani na waumini wengine wanaona wanakereka, bora hata ungepunguza.
Huruma sana.
Huruma.
Bwana turumie.
Huruma.
Huruma.
Nenda chukua. Yesu si maskini.
Ndiyo.
Chukua. Kanisa hili ni la Kristo na kila aliye wa Kristo ni mwanafunzi wa Kristo na lazima amini Kristo. Kama hujaamini hatukutaki, nenda sinagogi la shetani.
Amena.
Afanyaye dhambi ni muasi.
Ndiyo.
Umemwasi Kristo, nenda. Wewe ni mwasi. Lakini hiyo haiwezekani kwa sababu wewe si ndio ulimlazimisha abatizwe. Wewe alikuomba, alikuuliza, wewe ndio ulimuitaga njoo ubatizwe. Unajua tunaandika watu kwenye kitabu cha kanisa, ushawahi kubatizwa? Hapana, hautaandikwa mpaka ubatizwe. Ni watu.
Huruma sana.
Nani aliwapa ruksa kuandika? Ili muumini, mtu mmoja tulikuwa naongea naye akaniambia wanaandikaga watu kwa sababu unajua madhehebu ni nyingi, ili wakushikilie usiende kwenye dhehebu nyingine.
Ish. Huruma kabisa.
Unaona, ndio maana wanakuandika. Lakini tungejua kanisa ni la Yesu, haijalishi linaitwaje, huyu muumini akitoka hapa anapata pale chakula cha uzima. Mwacha aende, maana ni kondoo la Yesu, ameenda kwenye zizi la Yesu, bado yuko kwa Yesu. Lakini tuna mashaka kwa sababu makanisa yamejaa vitu vingi vilivyoingia kwenye maji, kuosha sijui miili yao, vilikuwa na uchafu, vinanuka jasho, havijaenda kuosha dhambi. Ndio maana mchungaji hafanani wokovu, waumini sasa ndo waswa. Sasa unaangalia unasema na wao wanajiita kanisa.
Huruma.
Mziki unaoimbwa kwenye kwaya yani tofauti na wenyewe na beat ya Diamond hakuna. Halafu wanavyoimba tofauti tu, wao wanasema Yesu, Diamond anamtaja Zuchu. Lakini mvalio sawa sawa. Wengine wanapigwa mpaka staili za wasanii wa kidunia, na tumeambiwa tusifuatishe namna yoyote, namna ya dunia, namna. Yaani ukiona dunia inapiga kwa staili hii, usifuatishe staili hiyo. Sio sisi tunafuata dunia, sisi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu ndo lazima ulazimike kutufuata, maana nuru ndo inalazimisha giza kukimbia. Sio sisi giza inatulazimisha kuzimika. Unaimbaje kama staili ya watu wa dunia? Unawafuataje? Wao wakufuate wewe. Piga wimbo mpaka Diamond anasema hii moja hii imenigusa. Kesho nasikia naimba haleluya.
Amen.
Amen.
Kesho kutwa anasema Yesu. Baadaye anakuja anasema unajua kinachonihofisha tu ni kitu kimoja.
Amen.
Mimi nilikuwa nishakuwa na mali na mimi ni msanii mkubwa, lakini huyu Yesu nimemkubali, nimemuelewa.
Mm.
Amen.
Sasa nitafanyaje na mali yangu? Kwa Yesu kuna raha, kuna vyote, njoo. Achana na mali.
Amen.
Anakuja na kufuata, piga wimbo, anapiga wimbo, napiga wa kwako.
Amen.
Amen.
Usifuatishe ya kwake, lakini kinachosababisha uweze akaokoka, unaimba vyake, unapiga kama yeye,
Mm.
Huruma.
Mungu.
unacheza kama yeye, unavaa kama yeye, hawezi akakufuata.
Mm.
Huruma.
Ni kwa sababu wewe ulibatizwa bila kuamini. Wewe si mwanafunzi. Wanaobatizwa walifanyika kuwa wanafunzi, waliamini.
Wanafunzi. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Tusome kwenye andiko hili la pia Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari ule wa 36.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 36 hadi 37.
Amen.
Tasoma kwa uongozi wa Roho. Inasema, walipokuwa wakiendelea na safari, wakafika mahali palipokuwa na maji.
Ndiyo.
Yule towashi akamuuliza Filipo, tazama hapa kuna maji, kitu gani kitanizuia nisibatizwe?
Amen.
Filipo akamwambia, kama ukiamini kwa moyo wako wote unaweza ukabatizwa. Akajibu, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Amen.
Walipokuwa njiani, Filipo anamhubiri yule towashi.
Mm.
Akaona maji akamwambia Filipo, maji haya, hivi kitu gani kinanizuia mimi nisibatizwe? Mimi hapa nimeshakukubali, yani umepiga mpaka nimekuelewa vizuri sasa. Yaani nimemwelewa huyu Yesu. Hivi ni kitu gani wewe Filipo kinanizuia? Kamwambia ukiamini, sio kuamini tu, kwa moyo wako wote. Yaani sio unaamini unaacha vingine. Wewe amini kuwa mwanafunzi, ukiamini moyo wako.
Wote.
Filipo ni mwanafunzi wa Yesu huyu.
Mm.
Naye amepewa agizo la kubatiza. Ameshapiga injili mpaka mtu amekubali, mimi nimekuwa mwanafunzi.
Amen.
Ni kitu gani sasa kinanizuia nisibatizwe? Kamwambia ukiamini kutoka kwa moyo wako wote, hakuna shida, nao utabatizwa.
Wote.
Akamwambia naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa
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 Mungu.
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 Ukishuka hapo chini nasema naye Filipo akambatiza, akajikuta yuko Azoto. Roho wa Bwana akampeleka mpaka Azoto.
Mm.
Na yule towashi akaendelea na safari yake huku akiwa mwenye furaha.
Ndiyo.
Ndio maana watu wengine wanakasirika kanisani, anakunja sura, atapataje furaha?
Hakuna.
Aku.
Huyu towashi aliamini akawa mwenye furaha,
Amen.
alipigwa injili ya sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo inachobidi waimbaji wapige injili iliyo sawa sawa, wahubiri wahubiri injili ya Filipo,
Amen.
Ndiyo.
Ndiyo.
ya Petro, ya Paulo.
Amen.
Watu wataamini kutoka mioyoni mwao, watajutia wenyewe, watauliza wapi mlango wa ubatizo.
Amina.
Amen. Amen.
Sio unamwita mtu, mwache mwenyewe aje. Jamani, mimi unajua nilikuwa mwizi. Ule uliyemsema pale nilikuwa naona unanisema mimi.
Mm.
Sasa nitafanyaje niache uwizi? Amini tu kwamba Yesu Kristo anaweza.
Mm.
Ungama tu, sema kama Petro, ungama dhambi zako ukabatizwa, utapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Mimi hapana, yaani sitaki hata kukawia saa hii. Unaweza kanibatiza? Atasema kama toashi. Maji hapo. Kitu gani kitanizuia nisibatizwe?
Amen, amen.
Amen, amen.
Lakini ni kwa sababu gani tunawaita njooni mkabatizwe? Ni kwa sababu hatuna injili ya Paulo, hatuna injili ya Filipo, hatuna injili ya Petro. Kwa hiyo matatizo inaanzia kwetu.
Ndiyo.
Sisi tunao wahubiri, tunahitaji waumini kuliko wokovu wa watu.
Uma,
Mm.
Tunahitaji makanisa ijae. Sijui kama sadaka ndio mchongo mzima wa viongozi. Ndio maana wanataka sana watu wajae kanisani. Sijui kama mchongo wao ni upi. Mchongo wa mitume ulikuwa roho za watu. Ndio maana namwambia ukiamini katika moyo wako, aliutinga moyo.
Wote. Mm.
Anajua wewe towashi, mimi sijali unaenda wapi, ili mradi umeamini. Ngoja nikubatize. Kama utafia hapo mbele umesalimika ndugu yangu.
Mm.
Na imani tutakutana huko.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kujali eti umebatizwa sasa ngoja tuandike. Biblia inasema na kanisa likaongezeka watu 3,000.
Mm.
Amen.
Walijutia, wakaumia 3,000 siku moja. Piga injili 3,000. Wakaingia pale. Sasa kinachosababisha ubatizo usio ubatizo leo, hii sio ubatizo, si hata picha ubatizo, sio hata jambo la ubatizo. Ni kwa sababu wahubiri hawana injili ya mitume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nina swali kwa hao wanaobatiza, je, hawasomi neno?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno sijui, maana wenyewe wanahubiri kupitia.
Biblia.
Sasa hii ni Biblia, sio neno la Mungu. Hii ni Biblia, ni kitabu, sio neno.
Mm. La Mungu.
Neno la Mungu limo ndani ya hichi kitabu.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza akasoma. Ndipo Bwana Yesu akamwita Lazaro, njoo. Lazaro akafufuka. Leo ni siku ya kuwafufua, njooni tutawafufua. Acha wazimu. Yesu ni ufufuo na uzima, sio wewe. Ndio maana yeye aliita Lazaro njoo, akafufuka. Sasa kuna watu wanatumia hiyo, wanasema leo ni siku ya kufufuka, tutafufua watu, tunafufua watu. Hapana, hilo sio neno la hilo.
La Mungu.
Umesoma Biblia. Neno la Mungu ni kweli. Katika hii Biblia kuna kweli ya Mungu, na hiyo kweli ya Mungu ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanasoma Biblia lakini hawaitumii iwe kweli, hawatumii kweli iliyomo ndani, hawataki neno liseme, wanataka wao wasome afu waseme.
Mm.
Wao wanasoma wanasema, sio neno, sio wanasoma neno linasema, ni wao wanasoma alafu wanasema.
Wana.
Wanasoma neno lakini wao ndo wanasema, wanalisemea neno kuliko neno liseme lenyewe. Maana neno ni upanga, neno ni nyundo ivunjayo vipande vipande, neno ni ngao ya imani, neno linakuza imani, neno ni kila kitu, neno ni muumbaji.
Mm.
Tumeumbwa kwa neno. Neno halijawahi shindwa popote.
Amen.
Neno haliwezi kushindwa kwa badili waumini 2000 walipigwa 3,000, baadaye wakapigwa 5,000. Neno ni ngumu, niko ngumu. Hakuna aliyeingia vitani na neno akalishinda. Hayupo, hajawahi. Shetani mwenyewe walimshinda kwa neno na kwa damu.
Ndiyo.
Lakini hao wanasoma Biblia alafu wanasema wao, sio neno linasema.
Roma.
Na hiyo ndio maana watu hawaokoki, maana maneno yangu nikisema mimi hayawezi akaokoa nini.
Mm.
Lakini neno, nikiwaambia neno kweli ya Mungu, lazima mtajutia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Hapo kuna swali lingine ambayo mimi niko nayo.
Amen.
Sasa madhara ni yapi kwa hao wachungaji ambao wanasoma Biblia lakini hawatumii ile neno, wanasema wenyewe? Madhara yapo iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhara yao ni makubwa na ni maandiko mengi, neno la Mungu limesema sehemu nyingi sana madhara yao. Lakini mtu anapokuwa mchungaji analichunga kundi kama kulilinda kundi. Kwa wale ambao wanalisha mifugo, wanajua wao uangalia ile mifugo yasiliwe na nyoka, yasile majani mabaya, yasitumie vitu vibaya, yasiingie kwenye shamba za watu wakaingia hasara. Kwa hiyo Mungu anapokuchagua kulichunga kundi, wewe unakuwa kama mlinzi wa hilo kundi. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari ule wa 19 mpaka 21. Soma hapo Ezekieli 3 23 19 mpaka 21.
Tunasoma katika kitabu cha Ezekieli sura 3 mstari wa 19 hadi 21.
Ndiyo.
Inasema, lakini ukimwonya mtu mwovu naye akakataa kuacha uovu wake na njia zake mbaya, atakufa katika dhambi yake, lakini wewe utakuwa umejiokoa nafsi yako.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukimwonya yule mtu mwovu mwenye dhambi aache, akikataa akifa kwenye hiyo dhambi, wewe umejiponya nafsi yako. Maana ulimwonya, ulimwambia kweli ya Mungu. Sio mtu mwovu umemwambia aache, hajakiri kuacha, wewe unamwambia tu njoo nikubatize. Hapana. Wewe umeshamwambia mwache. Akiumia mwenyewe atajileta kubatizwa.
Ndiyo.
Wewe mwache, mwache, usijaze kwenye kitabu cha waumini. Mwache, huyo ni mtenda dhambi, ni mwasi. Atendaye dhambi ni mwasi. Endelea.
20. Tena mtu mwenye haki akiacha haki yake na kutenda maovu, nami nikaweka kikwazo mbele yake, mtu huyo atakufa. Kwa kuwa hukumwonya, atakufa katika dhambi yake. Mambo ya haki aliyotenda hayatakumbukwa. Damu yake nitaidai mkononi mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Mtu yuko na haki, anafanya dhambi, nikaweka kikwazo, Bwana anaweka kikwazo, huyo mtu atakufa. Lakini wewe na mimi ambao tuliona hiyo dhambi, tumeona waumini wengi wamebatizwa, lakini matendo yao hayalingani kwenye wokovu. Kwaya inaimba utafikiria ni Werrason, tunaona tu, alafu tunashangilia amina. Umefurahia nini? Walicheza sana,
Huruma
walimba vizuri. Umebarikiwa na nini? Walimba vizuri. Katika injili ipi walimtukuza Mungu? Ah, so unaona pale niliona utukufu. Hata shetani anaweza akakufanya hivyo, maana ujifanya kuwa malaika wa.
wa nuru
Umeona? Mungu atawawekea kikwazo hiyo kwaya, wataanguka watu. Na Agano Jipya wana majina yaliyo hai, kumbe wamekufa, sio mpaka azikwe.
wamekufa.
Kwa hiyo watu Mungu atawawekea kikwazo, atawaacha Laodikia, kuwatapika katika utukufu wake, atawatoa, hatawahesabu tena. Sasa wewe uliyeona lakini haukukanya, unaendelea nao, kumbe wana majina ya kuitwa kwaya, kumbe wamekufa, hawako kwenye utukufu wa Mungu, wanamwimbia shetani miaka yao yote. Na wewe unaona damu yao wote iko mikononi mwako, utadaiwa. Na hiyo ni hasara. Mbingwa wingi, wachungaji wengi mbingwa hawana. Uchungaji ni kazi ngumu, ni kazi ya kuangalia maisha mwingine, unaangalia kwako na ya mwingine. Zambi haingii kanisani, yule mchungaji mlinzi hajaambiwa, anaambiwa. Mungu anashuhudia, ninakuambia huyo mtu mwovu aache dhambi, usipomwambia wewe ninakudai.
Ndiyo. 21. Lakini ukimwonya mwenye haki asitende dhambi na akaacha kutenda dhambi, hakika ataishi kwa sababu alipokea maonyo, na utakuwa umejiokoa nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amena.
Kwa hiyo cha kufanya ndicho hicho 21. Unamwambia mwenye dhambi aache dhambi, anaamua mwenyewe kuacha.
Yake.
Wewe umejiokoa.
Na ameokoka. Kwa hiyo tuhubiri injili ya Paulo, tuambie wenye dhambi waache dhambi zao. Wakikubali hao watu wanaokoka na sisi tumejiponya. Wakikataa bado sisi tumepona, wao watakufa. Maana tumewaambia, yani wewe ni mlinzi, waambie usitunze dhambi ya mtu. Wewe ni mchungaji ya kuambiwa kuchunga mambwa mwitu. Wewe ni mchungaji wa kondoo, na kondoo ikiota meno inaanza kuumana, hiyo imekuwa mbwa mwitu. Iambie wewe, ng'oa meno yako, uzinzi huo ni meno, ondoa. Unavaa ngozi la kondoo kwenye kwaya, we mbwa mwitu, unakula wanakwaya wenzako, toa hiyo meno. Wewe ni mchungaji unaongoza kanisa, lakini uchawi hiyo ni meno, mbwa mwitu, ondoa hiyo meno. Asipokubali anakufa, Mungu atamwekea, lazima amwekee nini? Hatakuwa na jina lililo hai, lakini amekufa. Bwana atamtapika, sio mpaka tumzike, sio mpaka tumuone ameingia kaburini. Agano Jipya sio hiyo. Bwana anawatapika watu, ni wengi wachungaji wametapikwa. Kisa ya nini? Hawakuwaonya watu,
Huruma.
wamewabatiza watu ambao hawakuokoka, na wao wanaona matendo, huyu mtu haokoki, alimvuta aje na anamwandika kwenye kanisa kitabu. Anaona mabaya lakini anamezea, kisa ni mtoto wake. Anaona mabaya anamezea, kisa ni mke wake, kisa ni mume wake, kisa ni jirani yake, kisa anatoa sadaka nyingi. Huyo mtu na wewe mchungaji mtatapikwa, na damu ya huyo mtu iko juu yako. Haijalishi umefanya mengi mangapi mema, haki yako haitahesabiwa. Bwana tusaidie.
Huruma.
Amen.
Kwa hiyo katika swala lote la kubatiza, makosa ni kumbatiza mtu ambaye hajajutia, mtu ambaye hakuhitaji kubatizwa.
Ndiyo.
Wote waliobatizwa walitamani wao wenyewe wenyewe ndo walihitaji.
Kubatizwa.
Hata Yohana alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu.
Umekaribu.
Na wale waliokubali ndo walifuata ubatizo wa toba.
Ndiyo.
Yohana hakuwa anakuja njoo ubatizo Bwana Yesu anakuja, halihubiri. Shoka imeweka tayari chini ya mti, chini ya machina ya mti, mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa. Wakaanza kuuliza, na sisi watoza ushuru tufanyeje? Na sisi tufanyeje? Wakawa wanauliza, akawa na wahubiri, msitoze kima zaidi ya kile kilichowekwa. Na sisi wanajeshi tufanyeje? Msinyang'anye mali ya mtu kwa nguvu. Na wale waliokubali waliingia kwenye ubatizo wa Yohana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Kwa hiyo hakuna ambaye alibatiza watu kwa nguvu kama makanisa ya leo. Si kwa Yohana, si kwa mitume, ila tu ni hao wa leo. Hata Petro alikuwa ni mchungaji, hakubatiza kwa staili hii. Petro aliambiwa, Petro, je, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Petro, naam Bwana, wanipenda? Ndiyo, wajua nakupenda. Lisha kondoo zangu. Alipewa chunge kondoo, azilishe kondoo, akawa mchungaji. Mchunga kondoo na mlisha kondoo ni mchunga kondoo, ni mchungaji. Lisha kondoo, chunga kondoo. Lakini alihubiri, hakubatiza watu ambao hawakujuta mioyo yao.
Yeah.
Sasa wewe ni mchungaji, uchungaji umepewa na nani ambao unawabatiza watu kwa kuwavuta kwa nguvu? Njoo ubatize, usipobatizwa utaimba kwaya. Tunafanya mswako, unajua kama hujabatizwa huwezi ukaimba kwa sababu haujaokoka. Wewe, ubatizo sio alama ya kuonyesha umeokoka. Majuto ya moyo iletayo toba huleta mtu kwa wokovu.
Amena.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mada hii, hiyo ndiyo majibu yake.
Amen.
Sidhani kama bado mna swali nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Nina swali. Na swali yangu ni hivi. Kwa hao waliobatizwa wajaamini, sasa wakija kuamini wanaweza kwenda kubatizwa tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amena.
Kwamba mtu, wale watu ambao walibatizwa pasipo kuamini, wakiamini, je, wanaweza wakabatizwa tena?
Unajua kibiblia sio sawa mtu kubatizwa mara, lakini kama huyo mtu alibatizwa kwa kujuta, ikiwa mimi nimejutia na nilibatizwa ubatizo sahihi, nikitenda dhambi nikitubu ninafanywa upya, sio inabidi tena nibatizwe.
Mara mbili. Ubatizo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yaani hapo sasa nimeanguka, inabidi nisimame tena.
Tena.
Aliyoko kwenye dhambi bado huyo amepotea, hajaanguka, huyo amepotea.
Amepotea.
Aliyomo ndani anaweza akaanguka na akafa, sio tena
Amepotea.
Sasa je, wanaweza wakabatizwa? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ni ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini historia hii inaendelea mpaka mstari wa 10, ila usome 1 mpaka 4. Tuangalie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 4. Inasema, Apolo alipokuwa huko Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa. 2. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hata hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Ndipo Paulo akawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba. Aliwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja baada yake, yaani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Kwa hiyo inabidi watu waamini nani? Yesu.
Yesu.
Na ukiendelea, Paulo aliwabatiza tena, ndipo wakapata Roho, kwa sababu wao walibatizwa ubatizo lakini sio wa kumwamini.
Yesu.
Na Yesu aliwaagiza, nendeni mkahubiri mataifa, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, sio wa Yohana, sio waumini wa dhehebu. Sio eti nenda mchungaji ukawafanye watu wao waumini wa dhehebu lako, wawe wanafunzi wa Yesu, wafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wamwamini Yesu.
Wa Yesu.
Na watu walikuwa wamebatizwa ubatizo wa Yohana. Akamwambia inabidi, Yohana mwenyewe alisema watu wamfuate Yesu, yani wamwamini Yesu yule ajaye, ina maana Yesu Kristo. Na inabidi waamini, na walipoamini aliwabatiza tena kwa ubatizo wa Yesu Kristo, wakapata Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na najua Roho Mtakatifu ndo anayewezesha watu kuacha dhambi, tuyaweza yote katika yeye. Na katika Roho ndipo tunalia Aba, yani Baba.
Baba
Walio na Roho ndio watoto wa Mungu.
wa Mungu.
Maana Roho wa Mungu shuhudia ndani ya katika pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Sisi hatujui kuomba, bali Roho yeye ajuaye kwa kuugua kwetu tuombea kwa jinsi ipasa kwa Mungu.
Ipasavyo kwa Mungu.
Kwa hiyo mpaka Roho Mtakatifu awe. Anasema atawajilia yule Roho, naye atawafundisha na kuwajulisha kweli yote. Kwa hiyo mtu anapokubali Yesu na kujutia na kubatizwa, lazima apate Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi sina swali ila namshukuru mwalimu wetu kwa maswali yote nilikuwa nayo nimepata majibu yake. Amen.
Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Na mimi siko na swali yoyote ile, kwa maana mwalimu wetu amekwenda kujibu swali zote ambazo nilikuwa nazo, na nimependa sana kushukuru na Mungu sana azidi kutumikisha. Amena.
Amen.
Amen.
Na pia nina matumaini yangu kwa nyote ambao mnakwenda kusikia kwamba mmekwenda kupata majibu ya maswali kadha wa kadha ambayo mlikuwa nayo, na pia mmepata kujifunza swala ambalo linahusiana na wokovu vile vile na nini na ubatizo. Mmeona tofauti ya watu ambao wanapaswa kubatizwa na watu ambao hawapaswi kufanya nini? Kubatizwa. Amena.
Amen.
Amen.
Mungu apate kuwabariki nyote, na tunasema asante kwa kuweza kuchukua muda wenu kusikiliza mafundisho haya ama kusikiliza mada hii ya leo ambayo tulikuwa nayo. Neno hili libaki kwenu na kwangu pia. Nitakwenda kumkaribisha kaka yetu kwa kufunga kwa maombi. Amena.
Amen.
Amen.
Asante Bwana, asante Jemedari, tunakushukuru kwa neno. Tunakushukuru Bwana kwa muda, tunakushukuru kwa uhai. Nakushukuru kwa ajili ya uhai wa maisha ya wote ambao wanatusikia, wote wanaotutazama na wote ambao niko nao hapa. Pewe sifa na shukrani, maana watosha wanea. Neno hili tunaliweka mikononi mwako. Fungua masikio yetu ya mwili, ya roho yapate kusikia. Nina imani Bwana wangu utapata kuyafanya hayo, kutuonya, kutukaripia, kutujenga upya. Asante katika yote, naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Tunashukuru sana ndugu mpendwa uliyeanza pamoja nasi mpaka wakati huu. Mungu akubariki. Mungu awe pamoja na familia yako. Mungu akuongoze. Unatusaidia sana unaposambaza ujumbe huu au kuhubiri maneno haya, neno la Mungu kwa watu wengine, wapate kujua kweli, wawe huru katika Yesu. Hivyo tunakushukuru sana mhubiri pamoja nasi kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusambaza ujumbe. Zidi na hudumu hivyo, tuna imani utapata thawabu yako usipovunjika moyo. Tuzidi kuombeana. Safari hii yenye miba na michongoma, kanisa limeanguka, limeduaha, kanisa linahitaji matengenezo, kanisa linahitaji kujengwa upya. Wakati huu ni hatari sana kwa kila anayeamini Bwana kwa ukweli. Maana manabii, mitume, walimu, wainjilisti, wachungaji wasiobatizwa la kweli, wa uongo, wa mchongo ni wengi sana. Tuzidi kuombeana na Mungu akubariki. Tutazidi siku nyingine katika jina la Yesu. Amina.
Amena.
Amen.